Special program ya housing katika taifa letu la Kenya. Tunataka kujenga nyumba 200,000 kila mwaka, tuzalishe ajira ya vijana milioni 1 Kenya every year. Hapa Uasin Gishu tunapanga nyumba 20,000 ya kwanza, na tunahitaji hapo karibu vijana 50,000 watakaofanya kazi katika hiyo program ya housing. Mimi nataka niulize vijana wa Eldoret, nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Anangekile ne. Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubalianaje? So kazi itapatikana pale, kila mtu ujipange. Sawa sawa. Jambo la pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba tunapanga mambo ya ajira katika mitandao ama ICT, pale kwa internet, pale kwa communication, pale kwa teknolojia. Na ndio tumesema katika mpango yetu, kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali vijana 300, 400, 500, 1,000 wataenda kujifundisha mambo ya teknolojia. Tutawafundisha vile ya kufanya kazi ya digital jobs, kwa sababu tuko na nafasi ya ajira katika nchi nyingi. Watu wa Marekani wametuuliza vijana wa kufanya kazi. Watu wa Ujerumani wametuuliza, hata rais wao alikuwa hapa, wametuuliza wanataka vijana wa kufanya kazi. Kutoka Canada hivyo hivyo, kutoka UAE hivyo hivyo, kutoka Saudi hivyo hivyo. Na mimi nataka niwaulize vijana, hiyo program, wajumbe wenu, MCAs wenu, tutapanga na wao tuwe na ICT hub ambayo sisi kama serikali ya kitaifa tutahakikisha kwamba tumeequip ndio vijana wapate ajira, tuondoe matatizo ya unemployment katika taifa letu la Kenya. Nyinyi, mimi nataka mjipange, si ndio? Mimi napanga kule, nyinyi mjipanga hapa chini, sawa sawa. Tupange ajira, kila mtu apate mahali ya kushikilia, kufanya biashara, kazi ni kazi. Na nyinyi pia ni watu wa ajabu. Si niliwaambia nitawatoa kwa CRB? Hii watu yote niliwatoa kwa CRB.